Mabibi na mabwana, wageni waalikwa, itifaki izingatiwe. Niliyepo mbele hapa naitwa Eli Mwambene, ni manager wa Vodacom wa Makambako, lakini sisi kiutendaji wetu wa kazi wa kampuni, nikisema Makambako nafika mpaka wilaya ya Mufindi pia kule Mafinga pamoja na vitongoji vyote. Kipekee kabisa nashukuru kwa kupewa nafasi hii, na mimi kama mdhamini katika mashindano yaliyopita nashukuru pia Azizi, nilikutana naye tokea redio aliyokuwa, sitapenda kuisema, na tulifanya pia hivyo kwa kiasi kidogo, na hata hiki tulichokifanya pia naweza nikasema labda nilikuwa sina muda tukuwasiliana kwa haraka, pia nimefanya kwa kiasi kidogo, lakini naahidi msimu unaokuja tunasema Vodacom pamoja tunaweza. Vodacom Vodacom Yes, naahidi kabisa hiyo msimu unaokuja.
Yes, pamoja tunaweza. pamoja tunaweza.
Lakini kabla ya msimu unaokuja nimesikia pia kuna hiyo ya Mheshimiwa Festo.
Yes,
tunaweza tukakaa naye pia kama kamati.
Ndio.
Nikaangalia naingiaje pale.
Oh, tunakupeleka huko, tunakupeleka.
Kwa sababu Wanging'ombe pia ni eneo langu la kazi. Kuna maeneo kama Ilembula nafika huko, ni maeneo yangu ya kazi kabisa. Kwa hiyo nitakaa naye kidogo kama kamati tuangalie na mimi naingia vipi ili kufanikisha hilo. Kwa hiyo kiufupi tu nasema asante kwa jioni ya leo, na mabingwa niwatakie furaha njema. Ni uhamiaji, nilibahatika kuhudhuria mechi kama 4-5 hivi, na nilihudhuria pia mechi yao ya mwisho. Kwa kweli walicheza vizuri, na naahidi pia kwamba msimu ujao watakapoingia zawadi ni nyingi, naamini watakuwa washindi. Siwakatishi tamaa wengine, ila naamini watakuwa washindi. Kwa hiyo sina mengi sana, ila nimevutiwa pia na hii hifadhi. Tokea nimeingia pale getini, kiukweli nimepata mapokezi mazuri sana. Kwa Nsajigwa akanielezea kidogo, nilikuwa nanukia nukia kidogo, lakini kuna vimaua fulani alinipa akaniambia hivi vinanukia zaidi. Kiukweli nilivishika nikaviona kweli, nikahisi vinanukia. Pia na mwingine ambaye alituleta mpaka hapa, alituongoza, anaitwa Somebody Elisha kama sijakosea. Nashukuru sana, ila naahidi pia hii nimekuja tu kwa sababu ya sehemu ndogo ya udhamini, lakini nitakuja mimi kama mimi na kama Vodacom na wenzangu kuja pia kutalii humu ndani.
Ivan Joel ni bwana shamba, lakini ni afisa mauzo kutoka kampuni ya mbolea OCP. Nipo nyanda za juu kusini ambayo inayohusisha mikoa 7. Kwa hiyo mimi ni afisa mauzo katika hiyo mikoa. OCP ni kampuni ambayo ni kampuni ya Kimoroko, lakini hapa Tanzania tupo kama tawi mojawapo ambalo linahusika na kuuza mbolea. Mbolea ni chakula kwa ajili ya mimea. Hata nyie mnacheza, mnatembea kwa sababu mmekula, au sio wachezaji? Usiposhiba huwezi kucheza. Kwa hiyo sisi tunaleta lishe kwa ajili ya mimea ili uweze kuvuna vizuri. Mheshimiwa, najua kwamba jamii yetu ya Tanzania watu wengi ni wakulima. Kwa hiyo sisi pia ni kama part mojawapo ya ambayo tunasaidia serikali kuwatoa au kuwakwamua wakulima kutoka hali ya chini kuja juu, kwa sababu wana produce zaidi kutokana na kitu wanachokilima. Leo nashukuru kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kufika Mpanga Kipengere, ingawaje nimekuja ni usiku, lakini na plan pia kujiandaa vizuri kuweza kuja huku kwa design nyingine. Kwa hiyo wazee wa maliasili nashukuru sana, na nitajipanga zaidi na nitaandaa kitu kizuri zaidi ya kuweza kuja kuwatembelea. Sisi mabwana shamba huwa hatuna mambo mengi ya kuongea sana, lakini pia Mheshimiwa, Sisi pia ni wadau ambao tunaweza tukawa pamoja na wewe kwenye hilo mtanange ambao unataka kuuandaa. Najua tunaelekea msimu wa kilimo, kwa hiyo kama kampuni ya mbolea itakuwepo kwenye kuhusika kwenye masuala ya kudhamini hilo shindano, nadhani itapendeza zaidi. Na sisi tuko tayari, tutakuwa na wewe bega kwa bega, na tunashukuru sana. Utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais pamoja na Bashe kwa kutusaidia kutuletea mbolea za ruzuku, wakulima wanapata kwa bei ndogo. Kwa hiyo hiyo ni shukrani yangu kwenu. El Olama pia tunawashukuru kwa sababu mnatusaidia kututangaza. Hii redio inatusaidia sana kusikika, sio hapa tu, hata sehemu zingine. Kwa mfano kuna mtu alikuwa yuko nje, nikamwambia asikilize El Olama.